Dini, ili kuwa na uwazi katika zoezi la uchaguzi mkuu, Tume imekuwa ikiwashirikisha wadau wa uchaguzi, mkiwemo ninyi viongozi wa dini, katika hatua mbalimbali za michakato ya uchaguzi. Mathalan, kabla ya kuanza zoezi la uboreshaji, Tume ilikutana nanyi viongozi wa dini, mtakumbuka tarehe 17 mwezi Juni mwaka jana, katika ukumbi huu na kupokea maoni yenu. Vivyo hivyo, Tume ilikutana na viongozi wa dini mbalimbali wa kila mkoa katika kipindi chote cha uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Waheshimiwa viongozi wa dini, kwa kuzingatia nafasi yenu katika jamii, ninyi ni wadau muhimu wa uchaguzi. Tume pia inatambua umuhimu wa kushirikiana nanyi kwa kuwa mnaongoza kundi kubwa katika jamii yetu. Vivyo hivyo, mmejaliwa kuwa na nguvu kubwa ya ushawishi kwa kuwa mnasikilizwa sana na waumini na au waamini wenu. Katika muktadha huo, Tume inaamini kuwa mkipata uelewa wa kutosha wa michakato ya uchaguzi, basi itakuwa rahisi kwenu kuwahamasisha wananchi kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tume inatarajia kuvikutanisha vyama vya siasa na wadau wengine muhimu katika uchaguzi, mkiwemo ninyi viongozi wa dini, tarehe 19 mwezi Agosti mwaka huu, wiki ijayo. Katika kikao hicho, nyinyi kama viongozi wa dini vile vile mtapata nafasi ya kujadili kuhusu nafasi yenu kama viongozi wa dini katika kufanikisha uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Wadau wengine ambao tume imekuwa ikiwashirikisha ni vyombo vya habari, makundi maalum katika jamii kama vile wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, asasi za kiraia, na katika baadhi ya maeneo tume imekuwa ikikutana na wazee wa kimila. Katika uchaguzi mkuu, tume itavipatia vyama vya siasa orodha ya vituo vya kupigia kura kwa lengo la kuvitambua vituo hivyo katika nchi nzima. Orodha hiyo pia itavisaidia vyama vya siasa katika kupanga mawakala na wa kila kituo cha kupigia kura. Ni azma ya Tume ya Uchaguzi kuendelea kuwashirikisha wadau wake hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi.